Sasa huyo mwenye Njombe Makete, haya sogea.
Asante. Mimi naitwa Israel Sanga.
Jamani, mbona tulikuwa tumeongezeka ghafla? Yaani mnakuja tu. Haya, ehe.
Mimi naitwa Israel Sanga, nawakilisha wenzangu wanne tukitokea mji wa Tandala.
Mnamdai nani?
Tunaidai halmashauri kwa sababu tu ya Makete.
Ya halmashauri ya wapi? Haya, mkurugenzi wa Makete njoo. Hatupotezi muda hapa. Unayemdai anakuja anakulipa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli hawa wananchi wanne hawa walivunjiwa nyumba na TANROADS. TANROADS wakati wanajenga barabara ya Makete walibomoa nyumba, kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wamejenga kwenye hifadhi ya barabara. Sasa baada ya kubomolewa, hawa ndugu wanne walikuja kuomba ufafanuzi kwa nini hawakupewa fidia. Halmashauri iliwaandikia TANROADS kueleza kwa nini hawajalipwa fidia, kwa sababu wapo ambao walilipwa fidia kwenye barabara hiyo ambayo ilibomolewa. TANROADS walijibu kwamba hiyo barabara, hilo eneo ambalo wamebomolewa lipo ndani ya hifadhi ya barabara ndani ya mita 22.5.
TANROADS yuko wapi? TANROADS yuko wapi? Haya, anakuja. Kwa hiyo hawakudai wewe, wanadai TANROADS.
Wanadai TANROADS wao wakajibu lakini kwamba wao wamejenga ndani ya hifadhi ya barabara.
Wewe kwa uelewa wako wamejenga kwenye hifadhi au hawajajenga kwenye hifadhi?
Walijenga kwenye hifadhi. Kilichotokea Mheshimiwa Mwenezi ni kwamba mwaka 91 mkoa wa Iringa walifanya urasimishaji kwenye hilo eneo. Waliporasimisha zikakutwa nyumba za hawa wanaolalamika. Nyumba zile zikarasimishwa, na mwisho wa siku sasa barabara ilipokuja kujengwa zikabomolewa. Sasa wao wanadai kwamba kwa sababu hilo eneo lilirasimishwa wakati zinabomolewa, wanadai kwamba walipwe fidia, lakini mwisho wa siku TANROADS wakasema hapana, hawawezi kulipa fidia kwa maana.
Haya, mpe microphone. Ndugu yangu.
Ndugu mheshimiwa, hapa tuliomba kwanza vile viwanja vilipopimwa, tulipewa utaratibu na mkoa wa Iringa kwamba tuandike barua za kuomba vile viwanja.
Ehe.
Tukapewa, tukulipotoa zile barua za kuomba vile viwanja, wakatujibu kwa barua. Kwa hiyo barua hizo ninazo. Tulipopewa zile barua tukapewa na muda wa kujenga, tukajenga yale majengo ambayo tulielekezwa ya kudumu.
Haya, mpe mtu wa TANROADS asome hiyo barua.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba nisome barua hii, lakini kama utaridhia, naomba nitoe maelezo kabla ya kusoma hii barua.
Awe soma tu barua.
Barua inahusu kiwanja namba 23 Kitalu A Tandala ambayo ni ya tarehe 31 mwezi wa 7 91. Barua inasema ndio.
Mwaka 91. Ehe.
Inasema maombi yako ya kumiliki ardhi kwa muda mrefu baadaye baruani humu kuitwa haki kwa kiwanja kilichotajwa hapo juu yamekubaliwa iwapo ukilipa gharama ya ada kama ilivyoorodheshwa hapa chini na kuniletea taarifa inayotakiwa, nitakuletea hati ya haki ya ardhi na kutiwa saini. Muda wa hati ni miaka 33 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 1991.
Huyo.
Kodi ya malipo ya huduma ya ardhi shilingi 855 kwa mwaka ambayo itabadilika kila baada ya miaka 10. Matumizi ya ardhi ni makazi ya biashara. Kifungu namba B daraja D, kifungu D daraja C. Kama ilivyoelezwa katika sheria ya masharti ya mipango miji na nchi ya mwaka 1960. Ni nyumba moja tu kubwa pamoja na mabanda ya uani yanaruhusiwa kujengwa. Matumizi ya biashara hayaruhusiwi.
Haya.
Mpe microphone mkurugenzi. Hiyo barua ni halali?
Hii barua Mheshimiwa Mwenezi ni halali.
Haya, hiyo barua ni ya kumpa ardhi au ya kumwambia hame?
Kilichotokea, hiyo barua ni ya kumilikisha ardhi.
Haya, wakati anathaminiwa, kwa nini yeye hana haki wakati tayari anatambulika kama ni mkazi?
Wakati wanathaminisha, maelezo ya TANROADS ni kwamba walikuwa wamejenga ndani ya hifadhi ya barabara.
Kwa hiyo kwenye hicho kiwanja kulikuwa ni eneo la hifadhi ya barabara.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa nini mlimpa eneo la barabara?
Ndio changamoto ambayo ipo katika jambo hili. Ndio maana walikuja wakaenda mahakamani kwenda kudai haki yao, kwa sababu TANROADS ambao walikuwa wanafidia,
Jamani, mabango mnayashusha kwanza, sisi tunahangaika na hili jambo, mtachoka bure.
TANROADS walipokuja kuthaminisha waligundua kwamba nyumba hizi nne ziko ndani ya hifadhi ya barabara. Wale ambao walikuwa walistahili kulipwa fidia walilipwa, wale ambao barabara iliwakuta.
Sawa, hawa ili wajue ni barabara au sio barabara, wanaenda ardhi, sio jukumu lao kwenda TANROADS.
Naam. Ndio. Ndio. Ni sawa.
Kwanza TANROADS haihusiki na ardhi, wameenda ardhi, ardhi imewatambua, imewapa nyaraka na wamelipia na dokumenti zote wanazo. Mnapowaondoa mnawaondoaje wakati wana vibali mpaka vya kujenga?
Kilichotokea mheshimiwa, mwaka 91 wanapopewa hati. Wanapopewa hati mwaka 91,
Haya, nani wa kuwalipa haki yao? Ni TANROADS, ni ardhi?
mheshimiwa, wa kuwalipa haki yao nafikiri ni TANROADS kwa sababu wao ndio walibomoa.
TANROADS wanasema wamebomoa kwa sababu eneo la barabara. Kwa hiyo nyinyi, kumbe hata mimi naweza nikaja hapa, nyinyi watu wa ardhi mkanipa kiwanja, alafu baadaye wakaja watu wanasema ni stendi.
Na
Kwa nini nyinyi mwape eneo la barabara watu wajenge?
mheshimiwa, wakati mheshimiwa walikuwa wameshajenga mwaka 91 ulifanyika urasimishaji. Naam.
Walikuwa wameshajenga wapi?
Yaani urasimishaji kwa sababu waliomba kurasimishiwa.
Haya, kwa nini mwalasimishie kwenye maeneo ya barabara?
Ndio makosa yalifanyika na mkoa wa Iringa idara ya ardhi, kwa sababu hii mradi ulifanyika na idara ya ardhi Iringa wakati huo mwaka 91.
Tunafanyaje?
Mheshimiwa, kwa sababu kwanza sisi baada kama halmashauri waliona kwamba hawana uhalali wa kuwalipa, baraza la madiwani wakasema hapana, wakaenda mahakamani. Walienda mahakamani, mwisho wa siku mahakama ilisikiliza
Nani aliyesema hawana uhalali wa kulipwa?
baraza la madiwani kipindi hicho ambacho, kwa sababu inaonekana kweli
Kwa nini? Kwa hiyo nyaraka zao sio sahihi.
nyaraka ni sahihi mheshimiwa.
Sasa kwa nini wanakaa kwenye kikao wanasema hawana uhalali na nyaraka zao ni sahihi? Kwa hiyo hizo risiti sio za serikali hizo.
Hizo ni za serikali mheshimiwa.
Kwa hiyo mmepokea hela yao mkala. Kwenye haki yao hawana uhalali.
Mheshimiwa, jambo hili baada ya kuwa lina utata namna hiyo lilienda mahakamani. Naam.
Kwa nini liende mahakamani? Yaani kwa nini mwepeleke watu waende kuhangaika mahakamani wakati nyinyi ndio mmewapa?
Walipewa na idara ya ardhi mkoa wa Iringa kipindi hicho mwaka 91.
Sawa, iwe kipindi hicho kipindi kile, si hatujui haki yao iko wapi. Mzee, mimi nauliza tu kwa niaba ya wananchi.
Ni sawa.
Na hicho ndio nilichotumwa. Unajua mimi nilichotumwa na chama changu, nilichotumwa na mwenyekiti wangu ni kukaa upande wa wananchi. Nimetumwa kuwa sauti ya niulize maswali kwa niaba ya, kwa sababu huwa mkienda nyinyi ofisini wanawafukuza, wanawapa majibu ya ajabu. Sasa tunawaweka kitimoto barabarani mchana peupe, tujue wenye changamoto ni wakina. Haya, nyaraka ya kwenu sio ya kwenu.
Nyaraka ni ya kwetu mheshimiwa.
Wamelipia hawajalipia?
Walilipia mheshimiwa kipindi hicho.
Mmewalasimisha hamjawalasimisha? Mkurugenzi, mmewalasimisha hamjawalasimisha?
Naam. Walirasimishiwa kipindi hicho mheshimiwa.
Tunaomba hela yetu.
Basi naomba
Unajua wakati mwingine hawa watawala wakishaona wamefanya makosa, kwa sababu wanapenda kulindana, wanakupeleka mahakamani ili ukahangaike na kesi, kwa sababu wanajua wewe huna wakili, huna hela ya kulipa, Huna watu wasomi kwenye familia yenu, unapelekwa unahangaika, kesi inakaa miaka 20, alafu unakuta mkurugenzi mwenyewe ashahama. Mzee, hela yetu, nyumba mmebomoa, si hatujui cha TANROADS, hatujui cha ardhi, hatujui cha mkurugenzi, tunajua serikali, pesa yetu.
Sawa mheshimiwa, tutalifanyia kazi.
Eti mnakubaliana naye? Si wamepeleka mpaka mahakamani. Sasa kazi yenyewe baadaye anaweza akasema tusiingilie mahakama, sisi tunataka hela yetu. Wako wanne, nyumba mmebomoa, wengine mmewalipa fidia au wamewanyima, tunataka haki yetu.
Sawa mheshimiwa.
Au tunataka haki yetu, tunataka haki yetu, tunataka Unataka hivyo eh?
Naam mheshimiwa.
Tunataka haki yetu.
Sawa mheshimiwa, tutawalipa haki yao.
Lini?
Mheshimiwa, kwa sababu ni muda mrefu, mwaka 91, tutakaa nao.
Kwa hiyo kama ni muda mrefu mtatupa na interest.
Yes.
Si ndio nasema hivyo?
Tutazungumza nao kwa sababu hizo nyumba zilishabomolewa. Tutakaa nao tuone thamani halisi ya zile nyumba zilivyokuwa kipindi hicho. Then tuongeza kidogo kama riba ili mwisho wa siku wapate haki yao. Kwa sababu wanastahili.
Aza tukubaliane.
Naam.
Wala Njombe tukubaliane, si ndio? Wewe mkurugenzi, kaa na huyo ndugu yetu na wale wote wanne.
Naam mheshimiwa. Sawa. Sawa.
Na mwenyekiti wako wa halmashauri yuko wapi?
Mwenyekiti wa halmashauri leo hajaja, hayupo.
Haya, kaeni
Naam. Naam.
ndani ya wiki moja mtupatie sisi majibu makao makuu ya chama kwamba lini wanapata malipo.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Sawa.
Alafu niwaombe tu wataalamu, watendaji wa serikali, mambo mengi mnayoyapeleka mahakamani yanaisha kiutawala tu. Na kwingine huko nimeomba wananchi, serikali yenu ya Daktari Samia imeonyesha kwa vitendo kutaka mambo yaishe kwa amani. Na ndio maana hata kakaangu Mbowe alishtakiwa kwa ugaidi akafungwa ndani kwa upendo wa yule mama, akawaita wataalamu, akaita na upande wa Mbowe, wakakaa mezani. Yameisha hajaisha?
Yameisha.
Msikimbilie mahakamani pale ambapo serikali ina uwezo wa kutatua changamoto hizo, kwa sababu ukienda mahakamani unatakiwa uwe na hela ya kumlipa mwanasheria, na huyo mwanasheria uwe na uhakika kwamba hawezi kununuliwa na upande wa, kwa hasa wanyonge wa taifa hili, watu maskini wa nchi hii, ndugu zangu tunaoishi maisha tunaofanana, najua msoto wake. Mi mwenyewe hapa kuna mtu alinidhulumu nyumba mimi, alafu wajanja wakaniambia nenda mahakamani. Nikapiga mahesabu mahakamani, kwa jinsi huyu mtu alivyo na hela nitatoboa. Nikasema Mungu atanipa mlango, na Mungu amenipa.
Asante.
Kwa hiyo msikimbilie wapi? Ukikimbilia mahakamani, wale wajanja wana mbinu zao, na wanasheria kazi yao ni kumtetea mteja. Awe ameua, jukumu lake amtetee mteja, na yeye lazima aonyeshe ni wakili bingwa. Kwa hiyo ukiwa huna wakili bora unaweza kupoteza haki yako. Ndio maana washangaa watu wengi maskini kesi zao zina miaka 10, miaka 20, miaka 15, napigwa tarehe narudi. Sisi tubanane huku huku kwa wateule wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Na sisi chama tunasimama katikati pale mnapoonewa mnakuja kukata rufaa kama alivyokuja ndugu yangu hapa. Tunamkalisha mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya, TANROADS anapata haki yake badala ya kuhangaika wapi? Na hakimu kule kazi yake ni kusoma. Akisoma nyaraka haziakaa vizuri za kwako. Sasa ndugu zangu wengi nawafahamu, hata nyaraka watu tunzi, tunaishi kwa kuaminiana tu. Uongo kweli? Unamwamini mtu, unampata pesa ili afanye biashara, anakuambia atakurudishia, Anaondoka nao. Jana tumeshuhudia hapa ndugu yetu alikuwa anapeleka mchele wapi? Magereza. Alimwamini mtu na amechukua na hana nyaraka, anakumbuka tarehe tu. CCM oye! Haya, watu wa mkoa nini makao makuu, chukue namba ya huyo ndugu yetu ili tufuatilie.
Labda la kumalizia mheshimiwa, kwa kweli umetutesa kwa sababu walifanya uthamini mwaka 2016. Yaani tumefuatilia, tumechoka sana. Tunashukuru kwa msaada wako.
Mungu akubariki. Hapa ni Daktari Samia, mimi nikija kazi tu.
Asante.
Eti nyaraka ya kwao. Wao ndio wamemlipisha mpaka na pesa. Wamempa na permit ya kujenga nyumba. Eti leo hawamtambui eti ni mvamizi. We. Tutaelewana tu. Haya, mgogoro wa jana ni
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.